Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, bado tunaendelea zaidi na zaidi, na kwa wakati huu ndo wasaa wa mada ya siku. Leo tunazungumzia tamasha la Urithi Festival, tamasha ambalo linasimamiwa na kuratibiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ingawa leo vile vile kuna maonyesho ya utalii yakiwa yameanza pale Mlimani City. Vikao vya mawaziri wa maliasili na utalii wa nchi za wa jumuiya za kusini mwa Afrika SADC wakiwa wanakutana leo kwa Arusha. Tutazungumza mambo mengi sana leo yanahusiana na sekta hii ya utalii. Naye katibu mkuu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda. Habari za asubuhi.
Salama bwana Jamal.
Kwema.
Kwema kabisa.
Nilijua leo kwa Arusha bwana.
Hapana, bado sijatangulia Arusha. Leo wameanza wakurugenzi kwenye mkutano wa SADC. Watafanya mkutano wao kwa siku mbili kwa ajili ya kuandaa makabrasha ya mkutano wa makatibu wakuu wa SADC ambao utaanza tarehe 21 wa makatibu wakuu.
Ndiyo. Wa SADC ndio. Mkutano wenyewe tarehe 21 wa makatibu. Ndiyo.
Alafu na wenyewe utaandaa sasa ajenda kwa ajili ya kikao cha mawaziri wa SADC. Hicho kitafanyika tarehe 25. Kwa hiyo kuna
Kuna mambo yanaendelea hivi sasa. Ajenda kwa mwaka huu ni nini?
ajenda kwa mwaka huu kwenye mkutano wa SADC kuna mambo mengi. Moja ambayo ni ajenda kubwa sana ni kuhusu makubaliano ya dunia kuhusu namna ya kufanya biashara ya mimea na wanyama ambao wako hatarini kutoweka. Tunaita CITES. Kuna mitizamo kidogo inaanza kuibuka ndani ya SADC namna ya kushughulikia swala hili. Kuna makubaliano ya dunia kwamba tudhibiti sana biashara ya wanyama na mimea ambayo iko hatarini kutoweka. Hiyo itakuwa ni ajenda moja kubwa sana, lakini tutazungumzia masuala ya mazingira, tabia nchi, masuala ya utalii na kadhalika.
Umesema biashara hapo, ukanikumbusha ile marufuku yenu mliopiga usafirishaji wa viumbe hai.
Aha.
Hivi mmeshawafungulia hivi sasa?
Hapana, bado haijafunguliwa, lakini kimsingi kulikuwa na abuse kubwa kwenye biashara hiyo. Kwa hiyo ndio sababu kumekuwa na marufuku iliyowekwa na serikali.
Na mlishawalipa wale jamaa ambao walikuwa wakilalamika na nini?
Mchakato huo unaendelea kwa ujumla. Swala kubwa lilikuwa ni lile tu la biashara ilikuwa inaenda katika mazingira ambayo yalikuwa ni tata kidogo, na hata wananchi walikuwa wanalalamika sana kuhusu jinsi biashara ilivyokuwa inaenda.
Na sasa kwa nini mmekuja na ajenda hii ya kuhakikisha mnadhibiti hawa wanyama mimea na viumbe ambao vina hatari kupotea? Na ni viumbe gani hivyo ambao?
Hiyo ni ajenda ya dunia kwa ujumla.
Sawa.
Makubaliano ya kimataifa kwamba biashara ya mimea na wanyama ambao wako hatarini kutoweka idhibitiwe kwa makini, kwa sababu ilikuwa inaonekana inachochea kutoweka kwa viumbe hao. Kwa hiyo ni makubaliano ya dunia yanaitwa CITES na kila nchi imekubali kutekeleza, kwa sababu kama ambavyo unaona kwa mfano swala la pembe za faru. Idadi ya faru ilipungua sana, karibia kutoweka.
Ndiyo.
Sasa hivi tunaanza kuingiza faru kutoka nje kuja kuongeza idadi ya faru hapa nchini. Lakini zamani tulikuwa na faru chungu mzima hapa nchini. Ni kwa sababu ya biashara hii ndio unaona kwamba uwindaji haramu ulikuwa mkubwa sana. Na kwa bahati mbaya sana kwa viumbe hawa ambao wako hatarini kutoweka, hata ukiruhusu biashara halali, basi na biashara ya kijangili inapenyeza humo humo. Kwamba ukienda sokoni ukikuta bidhaa hiyo inakuwa vigumu sana kutofautisha ni ipi imepatikana kihalali na ipi imepatikana kwa njia za haramu. Kwa kuna mazungumzo yanaendelea duniani. Ziko nchi ambazo zinataka kabisa kupiga marufuku biashara hii. Ziko baadhi ya nchi zinahisi kwamba baadhi ya mlango ufunguliwe kidogo ili biashara iendelee na kadhalika. Ni mjadala muhimu, mjadala unaendelea.
Bado mjadala mpana, mjadala unaendelea. Kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zinafanya uwindaji, mmefikia wapi na zile kampuni kubwa kutoka nje ya nchi ambazo?
Hiyo tofauti sasa, swala la uwindaji unaendelea. Tulichofanya hapa nchini sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye kufanya mnada wa vitalu vya uwindaji. Kama unakumbuka ile taarifa ya Jaji Warioba kuhusu rushwa nchini, Wakati tume yake ilivyoundwa na Mheshimiwa Mkapa, rais wakati huo, kati ya maeneo ambayo ilitaja kwamba kulikuwa na ubadhirifu na rushwa kubwa ilikuwa ni swala la ugawaji wa vitalu vya uwindaji.
Vitalu ndio
Kwa hiyo sasa hivi serikali imeweka utaratibu kwamba vitalu vitaainishwa, vitafahamika, alafu kunakuwa na mnada na mtu anayetaka kuja kumiliki kitalu kile kwa ajili ya uwindaji ataonyesha yuko tayari kutoa kiasi gani. Kwa kunakuwa na ushindani kidogo ili kuhakikisha serikali inapata fedha za kutosha, na kuna aina fulani ya uwazi.
ushindani.
Kwa si kwamba tu utakuja ukutane na mtu fulani uongee naye alafu ukapata, hapana. Kwa watu wote wanaalikwa ambao wako tayari kuja. Na najua mada yetu kubwa itakuwa ni Urithi Festival, lakini kwenye hili la uwindaji labda niongezee kidogo. Swala la uwindaji linatusaidia sana kwenye hifadhi. Hicho ndio kitu ambacho ni kigumu sana watu kuelewa. Tuna mapori mengi hapa nchini na hatuna bado watumishi wa kutosha kuyadhibiti. Namna mojawapo ya kuyadhibiti ni kuweka vile vitalu sehemu ya mapori. Unampa mtu, unamwambia kitunze hiki, saidia kulinda wanyama, lakini vile vile unapewa fursa ya kuwinda kwa vibali na chini ya usimamizi. Na yale mapori ambayo yako chini ya, kuna vitalu vingi ambavyo vinatumika vizuri, tunaona idadi ya wanyama inaongezeka. Na yale ambayo vitalu havijakabidhiwa kwa wawindaji, wanyama wanapungua. Na wanapungua kwa sababu watu wanavamia mapori yale, hakuna usimamizi, mifugo inaingia na wanyama wanaanza kutoweka. Kwa hiyo swala la uwindaji kwa hakika ni namna mojawapo ya kuimarisha uhifadhi. Ni namna nyingine vile vile ya kuvuna kile ambacho tunakitunza kwa ajili ya kuleta manufaa kwenye nchi yetu. Kwa si swala negative kama watu wanavyoliona.
Sasa kabla hatujaja tamasha letu hilo la bado tuna mambo mengi, hilo la Urithi Festival, hapo hapo kwenye uwindaji. Sasa haya makampuni ambayo yalikuwepo mtaweka katika utaratibu gani
Utaratibu ni kwamba kama tayari una kitalu unaendelea, kikiisha sasa utaanza kukipata tena kwa kupitia kwenye mnada.
kwenye mnada?
Kwenye mnada vipo vitalu vingi sasa hivi viko wazi. Hapa katikati kumekuwa kidogo na sintofahamu kwenye tasnia hii ya uwindaji. Kumekuwa na fikra mpya na namna mpya ya kusimamia swala zima la uwindaji na taratibu zake. Kwa maana yake tumekuta kuna vitalu tayari havijakabidhiwa kwa wawindaji, vipo wazi, na kiasi fulani hii ni hatari kidogo kwa ulinzi, kwa sababu inabidi tuwe na askari wengi sana kwenda kukaa kule na kulinda. Lakini sasa kwa sababu tumeshaweka utaratibu na tumefanya mnada wa kwanza mwezi wa 6, na tunafanya tathmini mnada ulivyokwenda, vitu gani tuimarishe zaidi ili tuhakikishe kwamba tunachangamsha zaidi soko, kuongeza mapato kwa serikali na kuhakikisha kwamba vitalu hivi vyote vinamilikiwa ili viweze kulindwa na tuweze kuvuna kwa utaratibu wetu na utaalamu wa wanyamapori, nchi ifaidike na watu ambao wanafurahia shughuli za uwindaji waweze kunufaika na shughuli hizo. Kwa hiyo sasa hivi tunalifufua, ni aina fulani nyingine ya utalii, watalii wanaokuja kwa ajili ya kuwinda. Yes.
Na najaribu kudokoa dokoa, Profesa, utaniwia radhi kwa sababu wewe ndo mwenyewe dhamana pale, alafu baadaye tutakuja kuzungumzia tamasha.
Jamaa, naona haya, tuendelee.
Kuna hili swala la pembe za ndovu hizi ambazo mmezikusanya kutoka kwa wawindaji haramu, mnazifanyaje hivi sasa?
Hizi zote tunazihifadhi kwenye chumba ambacho kinalindwa sana. Kwa sababu na sisi tuko katika mkataba wa kimataifa, hatufanyi biashara, hatuuzi tembo wenyewe.
Ndiyo
Tunahifadhi meno hapo yapo mengi tu, tukiyakuta tunakusanya, tunafungia kwenye strong room ambayo iko chini ya ulinzi mkubwa.
mkubwa, lakini si gharama sana, si gharama sana kuhifadhi.
Yes, na
Wenzetu Kenya wanazichoma hizi,
nadhani kuchoma ndio gharama zaidi kwa sababu tunavyozihifadhi na jinsi mustakabali wa tasnia hii inavyokwenda na mazungumzo duniani, ikafika mahali pakaonekana kuna haja ya kufanya biashara kidogo, basi hii ni hazina ya nchi, tunaweza tukafanya biashara.
tukafanya biashara.
Kwa hiyo tunahifadhi ile kwa sababu hatujui baadaye tunakwendaje.
Nakumbuka kuna wakati fulani tulifanya biashara tukashindwa kwenye hilo soko hilo la kuuza hizi pembe za ndovu.
Sasa kwa sababu ya makubaliano haya ya dunia kwamba ukiruhusu biashara hii kuna hatari ya kuchochea ujangili ukaongezeka zaidi, kwa sababu mtu akikutwa na meno ya tembo inakuwa vigumu sana kujua huyu kafanya biashara kihalali na huyu kafanya kwa njia za haramu. Kwa sasa hivi sisi tukiyakusanya tunayaweka tu. Tunawatafuta hao ambao wanawinda kinyume cha sheria, majangili, tunawatia nguvuni, tunawashtaki, tunakamata meno yale, tunahifadhi, tunakaa nayo. Na kwenye eneo hilo tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana na sasa hivi tatizo letu kubwa sasa hivi ni tembo wameongezeka, wamekuwa na ujasiri kuingia maeneo ya watu, sasa hivi wanaanza kushambulia watu. Kwa mafanikio upande huu yameanza kuwa changamoto kwa upande mwingine.
Wameongezeka kweli. Na hili la kudhibiti hawa tembo kuvamia makazi ya watu
Kudhibiti hawa tembo tumeongeza askari, tunawapeleka sehemu mbalimbali na tunapeleka taarifa. Juzi hapa tulimpeleka mkurugenzi wetu wa wanyamapori kwenda Mwanga kwenda kukagua hali inavyokwenda Bariadi. Hali imekuwa mbaya sana. Imechangiwa na vitu kadhaa. Moja ni hilo la ukweli kwamba uwindaji haramu umepungua sana.
umepungua.
Kwa hiyo idadi ya tembo imeongezeka. Pengine si kwamba imeongezeka kwa kiasi kikubwa kwa muda mfupi namna hiyo, lakini ujasiri nao umeongezeka kwa tembo, kwamba wapigwi risasi tena, wanaona waingie tu maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta chakula. Na pili, ukame. Kwa mfano upande wa Mwanga pale, tembo wengine wanatoka upande wa pili wa mpaka kwa sababu ya hali imekuwa mbaya kidogo ya malisho ya wanyama hao. Kwa hiyo wanatoka kwenda kutafuta chakula. Lakini tunaimarisha ulinzi, tumeongeza askari wetu, tumepata kibali cha kuajiri juzi juzi hapa, tumejaribu kuwaongeza askari ambao tunawaajiri na kwa sababu sisi kwetu uhai wa binadamu ni muhimu kuliko uhai wa mnyama. Kwa hiyo kazi ya kulinda binadamu dhidi ya hawa wanyama waharibifu ni kubwa zaidi na ni muhimu zaidi. Yeah.
Sasa mnafanya nini hivi sasa kuzuia ili wimbi la tembo ambalo sasa limeanza kuleta athari katika?
Kuongezeka kwanza navyosema ukame umechochea kwa kiasi fulani kwa hawa kutoka kwenda kutafuta malisho.
Ndio.
Mvua zinaanza kunyesha, tunadhani huenda ikapungua kidogo, lakini tumepeleka askari sehemu zote hizo ambazo tunaona kumekuwa na tabia ya wanyama wa kuingia sana kwenye maeneo, kuumiza watu, kuua na kuharibu mali za watu, tunapeleka askari wetu hivyo hivyo tulivyo, idadi hiyo tulionao kwenda kwa ajili ya kuwaswaga na kuwaondoa na kuwapiga ikibidi. Lakini kwa mfano ninavyosema hivi, tume station kikosi Mwanga kinazunguka mara zote na kufuatilia mahali anapoonekana mnyama hatarishi. Tunapeleka maeneo kama Bariadi na kadhalika. Na kitu kikubwa labda kwa sababu niko kwenye labda naangaliwa na watu wengi, ni kwamba anapoonekana mnyama hatari ni vizuri kutoa taarifa haraka, hata kituo cha polisi kilicho karibu, na wanajua namna ya kutufikia, na sisi tutajitahidi kuwahi kufika pale kwa ajili ya kudhibiti hali.
Toa taarifa. Sawa. Sasa tuzungumzie tamasha la Urithi, Urithi Festival.
Yes.
Kulikoni Urithi Festival? Kuna nini? Na ni nini Urithi Festival?
Tamasha la Urithi lilianzishwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mwaka jana, kwa lengo la kuibua zao jipya la utalii, hasa masuala ya utamaduni, masuala ya malikale na kadhalika. Kwa sababu utalii wetu umejikita sana kwenye maliasili, mbuga za wanyama, lakini utalii ni vitu vingi.
Ndiyo.
Kwa mfano ukiangalia Zanzibar tu, kuna watalii wanakwenda pale kuangalia tamasha la filamu la kimataifa la Zanzibar. Limekuwa likifanyika kwa miaka mingi sasa hivi. Kwa hiyo kukawa na hiyo dhana kwamba ni vizuri tuibue vitu vingine ambavyo vinaweza vikatusaidia kuleta watalii hapa nchini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka jana lilianza, mwaka huu limeendelea. Ndio.
Mwaka huu limeendelea. Na umesema hili ni tamasha la pili.
La pili.
Linafanyika wapi?
Mwaka huu kwanza kwa kawaida linafanyika sehemu mbalimbali. Mwaka huu kwanza tumeungana na lile tamasha la Afrika Mashariki la urithi vile vile wa aina fulani, linaitwa Jama Fest. Kwa tumeunganisha nguvu, tumelifanya Dar es Salaam. Kulikuwa na shughuli nyingi za ngoma, maonyesho mbalimbali, mziki, mapishi na kadhalika. Pamoja na maonyesho ya filamu ambayo yaliendeshwa vile vile chini ya tamasha la urithi kwa Dar es Salaam. Alafu sasa tumejaribu kushirikiana na mikoa mbalimbali ambayo iko tayari kuanzisha kitu kama hiki. Kwa mfano Mtwara. Mtwara wao wamefanya tamasha la Mikindani, na humo kati ya maonyesho waliofanya ni maonyesho ya vinyago. Na unajua wachongaji wengi wa vinyago wanatoka mikoa ya kusini humo. Kwa hiyo tunafikiria kwamba litakapokuwa likawa linafanyika kila mwaka, litakuwa kwenye kalenda ya watalii duniani kwamba mwaka huu tukienda kipindi fulani tutaenda Mtwara kwa sababu tutaenda kuangalia vinyago vilivyochongwa na kuangalia vitu mbalimbali.
Leo limeanza Kigoma. Litafanyika leo Kigoma.
Tamasha la urithi
Linafanyika Kigoma kwa siku 3, litafanyika Karatu. Dodoma, wenyewe mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wizara zetu hizi mbili wanafanya tamasha la mvinyo na ala za mziki za maeneo yale yale manani wanayopiga ile mziki ambao tunausikia. Litafanyika vile vile. Kwa hiyo kutakuwa na maonyesho ya mvinyo, zabibu, kutembelea masehemu ya zabibu na kadhalika. Kwa hiyo linafanyika sehemu mbalimbali, lakini tunachotaka ni kuhakikisha kwamba hili linakuwa linamilikiwa na mikoa. Tumeshirikiana na Tulia Trust kwa mfano kwenye tamasha lililofanyika Mbeya.
Bela, ndio
Kwa hiyo linatawanyika kulingana na mahitaji ya maeneo, watu ambao tayari wako tayari kufanya, na vile vile kuunganisha nguvu na wale ambao tayari walishaanza kitu kama hicho. Kwa mfano Bagamoyo kuna tamasha hili litafanyika, yes, ambalo linafanywa na chuo cha sanaa pale.
la nani la sanaa chocho.
Kwa sisi tunaunganisha nguvu tu kuchochea liendelee kukua, na tunatarajia baadhi ya matamasha yatakuwa makubwa, yatakuwa sehemu ya vivutio vya kuita watalii nchini kwetu.
Hasa mbona mmekuja kwa kasi sana na matamasha ya Profesa Dolph? Nini hasa ambacho mmekiona?
Tunakuja kwa kasi kwenye mambo yote mengi. Tumezungumzia ujangili hapa, tunaenda kwa mwendo wa kasi, lakini haya matamasha tumekuja kwa kasi vile vile kwa sababu ya umuhimu wa kutawanya fursa za utalii na kufungua mazao mengi zaidi ya utalii.
Sawa, na haya matamasha yamekuwa
Na kwa hakika tumefanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ajili ya mambo haya. Na lazima jamaa ukumbuke kwamba matamasha haya mengine yamekuwepo. Sisi sasa tumekuwa kichocheo cha kujaribu kuhimiza akakua zaidi akafikia viwango vya kimataifa. Yako matamasha ya kucheza ngoma huko Usukumani ambayo hatujatumia vizuri kuvuna kwa ajili ya utalii.
ndio
Yapo yale hata tusipoingia sisi na kuhimiza, yapo yanafanyika, yanaendelea. Hata tamasha la Mikindani limekuwepo. Kwa tumeingia na kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba linaendelea kufanyika.
mlidhani kwamba tamaduni zetu zilikuwa zinaanza kupotea potea, watu walikuwa wana ndio mmeamua sasa kuzihamasisha watu ili tufanye urithi kwa kizazi hiki.
Ya serikali siku zote imekuwa ikijitahidi kuhimiza, kutunza utamaduni wetu na kukuza. Sasa tunataka kuvuna kwa kutumia vile vile utalii. Na ni kweli kwamba lazima ifanyike jitihada ya kukuza na kutangaza vile vile. Kutangaza vile vitu ambavyo tunavyo. Kwa mfano Mvinyo Dodoma, tamasha la mvinyo, Wine Festival Dodoma. Ni vizuri tutangaze kwamba katika Afrika Mashariki na Kati sehemu pekee ambayo unaweza ukalima zabibu na kutengeneza mvinyo ni Tanzania. Kwa watu wanakuja wanafanya wanaita wine testing. Wanafanyaga duniani sehemu mbalimbali, ukienda Cape Town na kadhalika, wanakuja watalii kwenda kuonja wine, wanunuzi wa wine mbalimbali duniani wanakuja afu wanaamua kumbe hapa tunaweza tukapata fursa ya kununua wine yetu. Kwa tamasha lile linavyofanyika vile vile linatangaza kitu ambacho tayari kipo, lakini hatujakitangaza vya kutosha.
Kwa hivyo kwa leo ama tamasha hili linaanza lini?
Kama nilivyosema, tamasha limekuwa likiendelea. Lilianza na Jama Fest ile iliyofanyika Dar es Salaam ambayo tuliunganisha nguvu pamoja.
Dar es Salaam.
Na unakumbuka kuna vijana walipandisha Mlima Kilimanjaro bendera ya urithi na Jama Fest na bendera ya taifa kwenda kutangaza kwamba tamasha limeanza, lakini litaisha mwisho wa mwezi huu. Na mwaka jana lilifanyika mwezi wa 9 mpaka mwanzoni mwa mwezi wa 10. Mwaka huu tumeona tutawanya mpaka mwisho wa mwezi wa 10 kutoa fursa kwa maeneo ambayo wanataka kuandaa tamasha hili waweze kuandaa. Litakamilika Mwanza. Mwanza itakuwa ndio kilele na kutakuwa na shughuli nyingi. Mkoa wa Mwanza umejipanga vizuri sana. Nadhani kutakuwa na mashindano ya mieleka, kutakuwa mashindano ya kuogelea, kusafiri kwa mitumbwi, kutakuwa na mashindano ya kwaya. Vikundi vimealikwa wanaotaka kwenda kuimba kwaya washindani na watapewa zawadi nono tu. Na nyimbo zitakazotumika zaidi ni nyimbo za uzalendo. Tazama Ramani na Tanzania Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo pale ndio tutakuwa tumemaliza swala la matamasha kwa mwaka huu. Alafu tumefikiria kwamba kamati ambayo imesimamia matamasha haya sasa hivi inaongozwa na Profesa Martin Mhando. Huyu ni profesa amefundisha University of Dar es Salaam, amefundisha Australia muda mrefu sana na alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar International Film Festival kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo tumemuomba atusaidie kusimamia ili sasa kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 9 tuone namna ya kuboresha zaidi matamasha haya ili tuibuke na baadhi ya matamasha ambayo kwa kweli yatakuwa kimataifa. Ukiangalia chano mbalimbali duniani watakuwa wanatangaza kipindi fulani. Ukienda Tanzania nenda Mikindani kwa sababu utaona labda tamasha kubwa la vinyago na utamaduni wa Tanzania kwa upande wa kusini na kadhalika.
Kwa nini Wizara ya Maliasili na Utalii na kwa nini sio Wizara ya Michezo, Utamaduni Sana ndo.
Kwanza tunafanya kwa kushirikiana na kwa kweli katibu mkuu mwenzangu amebanwa tu Dodoma, hakuweza kuja. Tungekuwa naye hapa kwa maelezo, na najua yeye na Mheshimiwa Mwakyembe wataenda kwenye tamasha la Karatu. Hawa ni yeye ni katibu mkuu Susan Mlawi na Mheshimiwa Dr. Mwakyembe waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wataenda Karatu kwenye tamasha hili. Kwa kwanza tunafanya kwa pamoja, tunashirikiana sana.
Sawa sawa.
Lakini pili, hili swala la utamaduni, kuna aina mbili za utamaduni. Wanaita wataalamu utamaduni tuli. Utamaduni wa zamani sana ambao tunaendelea kufuatilia. Ule huko katika masuala ya mali kale, na wizara yetu inasimamia mali kale. Kwa hiyo swala la urithi kuna sehemu kubwa sana iko chini ya wizara yetu. Tunapozungumzia kwa mfano fuvu la Zinji kule Olduvai ni sehemu ya urithi wetu. Ni mali asili za zamani, urithi wa zamani. Ni utamaduni tuli, utamaduni ambao ni wa zamani sana. Ukizungumzia mziki wa kizazi kipya sasa hivi ni utamaduni hai ambao kwa kweli uko katika wizara ya wenzetu. Kwa hiyo kuna sababu ya pili hiyo ya kushirikiana. Na tatu ni utalii. Kwa sisi tungependa matamasha haya yafanyike, na wala sio lazima tujihusishe kabisa. Tungependa tuyaone yanachangamsha soko la utalii nchini. Kwa mahali ambapo tunaweza tukaongeza nguvu kulichangamsha soko, tutafanya hivyo. Na matamasha yakiendelea vizuri, wala sisi tuko tayari tu kuendelea na masuala mengine. Kwa hiyo tumeongeza nguvu kufanya kazi na wenzetu ili tuhakikishe kwamba yanachangamka zaidi na yanatumika kama moja kati ya vivutio vingi ambavyo tunavyo hapa nchini vya kuvutia watalii.
Hili ni tamasha la pili na kuna baadhi ya matamasha ambayo yamefanyika hivi karibuni. Mnafanya tathmini na kuangazia kuna mapungufu gani ili kurekebisha?
Yes, tulifanya tathmini ya tamasha lililofanyika mwaka jana na tumefanya tafakari kubwa sana. Kwanza tuliona gharama ilikuwa kubwa sana ya kuendesha tamasha mwaka jana.
Ndio.
Mwaka huu pamoja na kwamba limetawanyika linaenda sehemu nyingi, tumepunguza sana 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 gharama. Pili, tumeongeza ushirikiano na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa karibu zaidi. Na kamati hii ambayo inasimamia matamasha haya ina wajumbe wengi zaidi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuliko hata wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Na tatu, tumejaribu kupeleka umiliki zaidi mikoani. Kwamba masuala ni vizuri yakachukuliwa na kubebwa na mikoa, kwa sababu mikoa nayo ina majukumu ya kutangaza mikoa, kutangaza urithi uliopo katika mikoa ile kwa ajili ya kwanza burudani tu kwa wananchi na vile vile kwa ajili ya kuvutia watalii katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaona tumeongeza, na vile vile tumeongeza utaalamu. Tumechukua wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye maeneo haya. Na kama nilivyosema, mwaka huu tumemchukua Profesa Martin Mhando.
Ndio.
Kwanza kwa sababu yeye ni eneo lake hilo hasa kwenye mambo ya filamu, na ndio alitusaidia kuendesha tamasha la filamu Mwembe Yanga pale wakati wa Jama Fest. Na amesimamia Zanzibar International Film Festival. Kwa amekuja sana tusaidia kusimamia hili tamasha kwa kuongeza utaalamu zaidi.
Sawa sawa.
Yes, kwa tunadhani kwamba mwaka huu baada ya kusoma kuchukua somo kwenye matamasha ya mwaka jana, tunahisi tumeyaboresha zaidi. Na baada ya hapa vile vile tutafanya tathmini ili kila mwaka tuendelee kufanya vizuri kuliko mwaka uliotangulia.
Swala la bajeti umesema ilikuwa kubwa, lakini swala la bajeti na fedha limekuwa likilalamikiwa kwamba Maliasili, Wizara ya Maliasili na Utalii inatenga fedha ndogo sana katika kuhakikisha tunatangaza utalii wetu ambao tuko nao.
Yes, hakuna mahali ambapo fedha zinatosha. Na sidhani kama kuna wizara hata moja ukimuuliza katibu mkuu au waziri kwamba umepata fedha zote unazohitaji, fedha huwa hazitoshi katika maisha. Lakini tunatenga fedha kwa ajili ya kutangaza utalii na tumeongeza sana bidii za kutangaza utalii wetu. Tumeenda kwa mfano China kwenye kitu tunaita roadshow. Yani ni kutangaza Tanzania tu, sio kwamba tunaenda na nchi nyingine. Tanzania tu tumekwenda kwenye soko la China kupitia kwa TTB, bodi yetu ya utalii. Tumeenda Hong Kong kufanya vile vile, tumeenda Israel na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli serikali imeongeza jitihada sana katika kutangaza utalii sasa hivi. Na si fedha za serikali tu zinazotumika kufanya hivi, sekta binafsi inasaidia sana, inachangia sana. Kwa mfano tulivyoenda roadshow China, wako wadau wa utalii na wenyewe wananunua tiketi, wanasafiri pamoja na ujumbe wa serikali, wanaenda kule kutangaza utalii. Kwa hiyo fedha nyingine zimechangiwa na sekta binafsi, lakini serikali na yenyewe inaweka hela na tutaendelea kuweka hela kwa ajili ya kutangaza utalii wetu.
Sawa sawa. Pamoja na hivyo, unadhani iko haja sasa ya kama katibu mkuu na namna ambavyo unavyoona sisi tumebarikiwa rasilimali za kutosha, unaona iko haja ya kukutana na wataalamu mbalimbali wenye fikra mbalimbali, kwa sababu wengi kuna wadau mbalimbali wamekaa katika mataifa mbalimbali na kujadiliana ili kuja na mikakati madhubuti ya kuhakikisha vivutio vyetu vya utalii vinajulikana?
Kwanza sisi kwa hakika siku zote, wakati wowote, mahali popote, tuko tayari kukutana na watu wenye mawazo ambayo yatatusaidia kuendeleza sekta ya utalii. Na tuna aina ya mtizamo sasa hivi. Wadau wanapotaka kutuona ni hapo hapo. Na wanajua, viongozi wa vyama vyetu vya utalii wanajua. Wanasema tunataka kumuona waziri, tunataka kumuona katibu mkuu, tunataka kumuona mkurugenzi. Tunaweka kipaumbele kukaa nao chini, kwa sababu tusipofanya kazi pamoja hatuwezi kufanikiwa. Hili swala linahitaji makasia ya sekta binafsi na serikali kwenda pamoja, vinginevyo hatutokwenda. Na hata watu binafsi ambao wanakuja na mawazo ambayo yanaweza kutusaidia kukuza utalii, tunakaa nao. Wengine of course wanakuja wao nao ni biashara vile vile, ni ujasiriamali wa aina yake, kwamba na wazo langu lakini nataka serikali nipe hela mimi nikatangaza utalii. Lakini tutawasikiliza, na pale ambapo tunaweza tukafanya pamoja, tunafanya pamoja. Na niseme kwa hakika huwezi kukuza utalii bila kufanya kazi na sekta binafsi. Wale wana namna yao, namna ya kuendesha hizi shughuli na biashara ili ziweze kuwa na mafanikio. Nitatoa mfano mmoja hapa. Juzi juzi hapa alikuja watalii wawili, mtu na mkeo, ndio wameoana kwanza. Wamekuja kwenye nini wanaita fungate siku hizi, honeymoon.
Honeymoon.
Wamefika pale, kumbe bahati mbaya walilipa kwenye kampuni ya kitapeli. Iko nchi jirani hivi ambao nao tunawafuatilia. Wakalipa hela, afu walipofika airport wakakuta hakuna mtu wa kuwapokea. Wakagundua kwamba hela walizolipa hazijaenda mahali popote. Nadhani takriban dola 10,000 kitu kama hicho. Na tulivyopewa taarifa tu tukasambaza, wadau wa utalii wote wenye mahoteli wakajitolea, sisi tutaweka bure, wenye magari wakasema tutatoa gari, wenye ndege wakasema tutatoa tiketi, Ngorongoro wakasema wataingia kwetu bure, TANAPA wakatoa nafasi ya kwenda bure. Wale wamekaa nchini, wakati wa kuondoka wakasema, bwana, hii safari yetu ya kuja Tanzania tulidhani tutatoka na huzuni kubwa baada ya kuona tumeibiwa, lakini sasa tunaona Tanzania ni nchi bora zaidi kuliko nchi zote kwa jinsi watu walivyotubeba haraka kupambana na kuziba lile pengo la utapeli uliofanyika. Kama matapeli tunatafuta, tutawadaka tu kama tunavyodaka hawa wanaowinda tembo. Lakini nachosema hapa ni kwamba sekta binafsi ilijitokeza mara moja kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hawa wamekuja kwenye fungate lao na fungate lao linakuwa bora, tena bora zaidi kuliko lile ambalo wangekuwa nalo wakati wangelipia wenyewe.
Sawa sawa. Na umesema kuna hao matapeli kumbe ambao wako ndani na nje nchi.
Yes. Yes. Na hawa matapeli, na niseme tu, sisi tunachukulia kwamba ni wahujumu, wanataka kutuharibia sekta muhimu sana nchini ya utalii. Na tunafanya utafiti, tunachunguza, tunawadaka. Tushadaka wengine na tutaendelea kuwadaka na watashtakiwa. Na tungetahadharisha kwa kweli, ni vizuri kuweka, kama unataka kuanzisha biashara ya utalii, kaa vizuri, jiandikishe vizuri, fanya biashara ukiwa na leseni na hakikisha kwamba unatoa huduma zile ambazo zinatakiwa zitolewe, kwa sababu utalii ni kutangaza. Anapotokea mtu mmoja amekuja kutalii hapa akatapeliwa, akaenda akatangaza kwamba nimetapeliwa Tanzania, atakuwa anatuharibia sana sisi. Nasi tuko makini, hatutoruhusu. Nasema kama ambavyo tumepambana na hao wawendaji wa tembo haramu, na hao matapeli tunapambana nao, na tutawadaka kwa hakika, tutawadaka tu.
Hatutaruhusu majangili.
Hata kama wakifanya shughuli zao nje ya mipaka, lakini tutawakamata wote.
Profesa Adolf, wakati huu tunamalizia malizia, ujumbe wako ni nini hasa tunapoelekea kwenye tamasha hili la Urithi Festival?
Ujumbe wangu na ujumbe wetu kama serikali ni kwamba haya matamasha tuendelee kuyaimarisha. Kwanza ni burudani yetu sisi wenyewe, kwa sababu matamasha mengine ni kwa ajili yetu sisi, tunafurahia utamaduni wetu, tunaburudika. Tuendelee kuyaweka ya viwango vya juu zaidi, na tunahimiza sekta binafsi na yenyewe iingie, tufanye kazi kwa pamoja, ili matamasha yao mazuri yawe ni mambo yetu sisi ya kufurahia. Tunafurahia kuangalia mpira, tunafurahia mambo mengi, tufurahie na utamaduni wetu, urithi wetu, na vile vile kwa ajili ya kuvutia watalii hapa nchini.
Nilikuwa nataka kusahau hili jambo moja ambalo nimeombwa nikuulize. Kuna hii miji yetu hii ya kale yenye mali kale kama Kilwa kule Bagamoyo, inapotea miji.
Yes. Ni kweli kwamba kuna maeneo mengine, kwa mfano kama Mikindani, kumetokea jitihada za kuendeleza mji wa kale. Zanzibar wanafanya hivyo vizuri zaidi, lakini na serikali imeliona hilo kwamba mji kama Kilwa ni hazina kubwa ya nchi yetu, lakini pamekuwa hapawezi kujiendesha vizuri kwa sababu hapakuwa pakizalisha fedha za kutosha kwa kujiendeleza wenyewe. Kwa hiyo wizara imeamua kutenga baadhi ya maeneo maksudi kuyakabidhi kwa taasisi kubwa ambazo zina nguvu kubwa zaidi ya kiuchumi Kwa ajili ya kuendeleza haya maeneo kwa kutumia utaalamu wa wataalamu wa malikale. Kwa mfano Kilwa imekabidhiwa TAWA. Na juzi nimeongea na mwenyekiti wa bodi ya TAWA, ukimsikiliza wana maono makubwa, watafanya mambo makubwa sana pale Kilwa ambaye atasababisha Kilwa penyewe pawe ni sehemu ya utalii. Kwa mfano ukiangalia michoro yetu ya miambani iliyoko hapa Kondoa, tumewakabidhi TFS. TFS ni wataalamu wa misitu, kwa hiyo wenyewe kazi yao ni kuweka kwenye bajeti yao. Alafu tutakuwa na wataalamu wa mambo malikale wataendelea kupatunza pale. Lakini kuboresha, kuna mahali ukifika umekaa vizuri, kuna vitu ambavyo vinavutia watu waende kuangalia. Amboni Tanga kule tumekabidhi Ngorongoro. Kwa hiyo kimefanyika mkakati wa kuhakikisha kwamba hizi taasisi zetu ambazo kwa kibajeti zina msuli mkubwa zaidi zinapewa na majukumu haya ili kuhakikisha kwamba hatuna uhaba wa fedha wa kuziendeleza maeneo haya. Na kwa hakika ninavyoona kwa mfano Kilwa kwa jitihada ambazo naona TAWA wanapanga kuzifanya, Kilwa itakuwa sehemu mojawapo kubwa sana utalii hapa nchini, na itakuwa ni sehemu ya mkakati wa serikali, kwa sababu serikali inachotaka sasa hivi ni kwamba utalii, fursa hizi za utalii ziwepo nchi nzima, zisiwe upande mmoja tu, kwa sababu kila sehemu ina vitu vyake na vivutio vyake. Kwa sehemu kama Kilwa sasa hivi naona kabisa ule mji wa zamani, na juzi hapo amegundua sarafu. Hawajui sasa, wataalamu wanasema sarafu waliogundua kule Australia inaonyesha kumekuwa na biashara kati ya eneo hili na Australia kabla hata wazungu hawajafika. Sasa wataendelea kuchunguza, watatuambia, lakini inaonyesha kwamba kuna mambo chungu mzima mazuri ambayo inabidi tuyafanyie utafiti, tuyatangaze, tuburudike nayo na kufurahia na kujivunia na tuvutie watalii kuja kwenye nchi yetu.
Umesema vizuri sana kuhusiana na Kilwa, lakini na hizo bado watafiti wetu wanaendelea kufanya utafiti kuhusiana na mali hizi, mali asili, mali kale.
Malikale Yesu anafanya, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafanya kazi kubwa sana. Sana. Kuna mtafiti mmoja anaitwa Profesa Chami. Ana utafiti wake kaufanya mkubwa kuonyesha kwamba kulikuwa na aina fulani ya ustaarabu mkubwa hapa kwenye ukanda wa pwani hata kabla ya ujio wa nchi za Asia, za India na Arabuni huku hao wazungu, kitu ambacho mwanzoni hakikufahamika. Lakini wengine wanafanya kwenye mambo ya Zinjanthropus haya kule Olduvai na nchi nzima. Nchi yetu imebarikiwa vitu vingi sana. Tunapozungumzia wanyama pori na misitu haya na milima tulionayo, tusisahau vile vile kwamba kuna kumbukumbu kubwa sana za maisha ya zamani sana kwenye nchi yetu. Upande wa pwani, na nadhani nilisoma hivi karibuni kuna baadhi ya dalili kwamba kulikuwa na misafara ya biashara kutoka Kagera kuja pwani zamani sana, kabla hata Yesu hajazaliwa, zamani hizo ambazo watu hawakudhani kwamba kulikuwa na shughuli za biashara kubwa kama hivyo ndani ya nchi yetu. Utafiti huo unaendelea na wizara yetu inasimamia malikale. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu na vyuo vyetu kuhakikisha kwamba tunaongeza uchangamfu katika eneo hili.
Sawa. Mwisho nakushukuru sana Katibu Mkuu Profesa Adolf Mkenda kwa kushirikiana nami. Najua unaenda kwenye maonyesho Mlimani City
Ya site yeah. Yanafunguliwa saa 4 leo na katibu mkuu kiongozi. Na niseme kidogo kwenye hili. Tuna maonyesho makubwa ya kimataifa ya utalii yanafanyika pale Mlimani City. Tumepata mawakala wa utalii kutoka zaidi ya nchi 60. Wanakuja hapa kwa ajili ya kujenga mahusiano na wadau wa utalii hapa nchini. Na hii itatusaidia sana kukuza utalii. Hili onyesho la site linaitwa Swahili International Tourism Expo. Lilianza 2014 na limekuwa likiendelea mwaka hadi mwaka. Na tunaona vile vile kila mwaka linazidi kupendeza, linavutia watu wengi zaidi. Na kwa kweli nichukue na fursa hii kuwashukuru sana mabalozi wetu walioko nje. Wamefanya kazi kubwa sana kututafutia wa mawakala.
Makala
Kwa sababu utalii ni biashara ambayo inategemea sana hao mawakala hao. Ambao ukienda nataka kwenda Tanzania nakwambia utakwenda hivi, utapanda ndege hii, utafika huku, mahoteli yaliyoko ni haya na kadhalika. Sasa wamekuja wengi, kwa mfano kutoka Scandinavia kwa sababu balozi wetu Stockholm kafanya kazi kubwa sana, kutoka Malaysia, maeneo yale ambayo mwanzo tulikuwa tupate watalii wengi sana, ubalozi wetu kule umefanya kazi kubwa sana. Balozi zetu zote kote zimefanya jitihada kubwa sana. Kwa hiyo tunafurahia kwamba leo tunazindua maonyesho haya ambayo yatafanyika kwa siku tatu.
maonyesho. Profesa Adolf Mkenda, unataka kwa maneno machache tu, ukiondoka wizara pale ya Maliasili na Utalii ukumbuke kwa jambo gani? Wizara ya Maliasili imekuwa na shida kidogo wakati mwingine.
Sijui kama ni swala la kukumbukwa mtu binafsi, lakini nadhani jukumu ambalo tumepewa, kwanza ulinzi wa mali asili hizi, kwamba tuendelee na kuimarisha zaidi kazi ambayo inaenda vizuri zaidi. Kitu kikubwa ambacho sasa inabidi tukifanye ni kukuza zaidi utalii, kwa sababu fursa yetu pamoja na kwamba tunafanya vizuri, ukiangalia takwimu mwaka 2018 ukuaji wa utalii duniani kwa wastani ulikuwa kwa 6%, lakini kwa Tanzania ulikuwa kwa 13%. Kwa sisi tumekuwa tukikua mara mbili ya wastani wa ukuaji wa dunia. Lakini bado nadhani tuna njia ndefu ya kwenda. Fursa ya utalii ni kubwa sana. Tunaweza tukapata fedha nyingi ambazo zitasaidia kuendesha nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi kubwa sana ya kuhifadhi na kulinda, na tumefungua hifadhi mpya za taifa nyingi, tunachohitaji sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hii inatusaidia kuchangamsha uchumi wetu na kukuza uchumi wetu na kuimarisha nchi yetu kwenye uchumi. Kwa hiyo nadhani hili jukumu tumekabidhiwa, tuna wajibu wa kulifanya. Tuone watalii wengi zaidi, tuone fedha nyingi zinaingia nchini ili maisha ya wananchi wetu yazidi kuboreka.
Shukran Profesa.
Asante sana jamani.
Najua unawahi Mlimani City.
Asante. Yes, asante sana.
Nakushukuru naye mtazamaji kwa kuwa nami asubuhi hii. Nilikuwa na Profesa Adolf Mkenda, tulikuwa tukijadiliana naye kuhusiana na tamasha la Urithi Festival, lakini tumegusa maeneo mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya utalii. Umemsikiliza akieleza vema dhamira yake na lengo lake la kuhakikisha kwamba utalii unakuwa kwa kiasi kikubwa na unakuwa sehemu ya kuingiza mapato hapa nchini. Napumzika hivi sasa na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.